Tupite humo kwenye historia, tutatazama kote bara na visiwani na nafasi ambazo makamu hawa wamekuwa wakizitumikia katika kuijenga Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Baada ya Chama cha Mapinduzi kuungana, kuzaliwa baada ya TANU na ASP kuungana, makamu wa kwanza wa CCM mwaka 77 alikuwa ni Aboud Jumbe Mwinyi ambaye alitumikia nafasi hiyo kwa miaka 7 mpaka mwaka 1984, lakini mwaka 1984 hadi 1990 hayati Ali Hassan Mwinyi yeye akashika nafasi ya makamu mwenyekiti. Na wakati uliofuata makamu mwenyekiti wa tatu alikuwa ni Rashidi Mfaume Kawawa, yeye alichukua nafasi hiyo tangu mwaka 1990 hadi 92, lakini John Samuel Malecela yeye alishika uongozi huo kuanzia mwaka 92 mpaka mwaka 1997, ambapo aliendelea tena kuanzia mwaka 97 mpaka mwaka 2007. Na kwa wakati huo Amina, kwa wakati huo kwa upande wa bara, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar alikuwa ni Salmini Amur Juma, na baadaye John Samuel Malecela alipokuwa makamu mwenyekiti bara, makamu mwenyekiti kule Zanzibar alikuwa Amani Abedi Karume ambaye ni kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2012.
Mm. Mor Juma.
Lakini watano sasa alikuwa Pius Msekwa kwa upande wa bara kuanzia mwaka 2007 hadi mwaka 2012, ndipo sasa mwaka 2012 akafuata Philip Japhet Mangula aliyeshika mamlaka hayo ya makamu mwenyekiti kuanzia 2012 mpaka mwaka 2022.
Mhm.
Nafasi hiyo pia ilikuwa sawa na Dr. Ali Mohamed Shein ambaye alikuwa makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka 2010 mpaka mwaka 2022 pia. Na kuanzia mwaka huo 2022 Kinana yeye akashika nafasi hiyo 2022 mpaka 2024. Na kwa Zanzibar tunafahamu makamu mwenyekiti nani ambaye yuko mpaka sasa hivi?
Ndio. Ndio, ni Dr.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Hussein Ali Mwinyi.
Naam.
Mtazamaji, ni viongozi mbalimbali hao ambao wako tayari kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho kinaendelea katika ukumbi huu wa Jakaya Kikwete Convention Center hapa jijini Dodoma. Ni mkutano mkuu maalum wa CCM ukiendelea hapa, na kama ambavyo tulikujuvia, tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha kile kinachoendelea hapa.
Naam, sasa turejeshe matangazo haya Dar es Salaam, studio zetu za Mikocheni, pasi na shaka kule Zanzibar, kuendelea na uchambuzi wa kile ambacho kinakwenda kufanyika kwa siku ya